Karibu MTech na kuomba usiache kusubscribe ili uendelee kupata video zetu. Leo nimekuletea simu kutoka kampuni ya Samsung. Simu hii ni mpya, haina muda mrefu tangu itoke, ila inashika nafasi ya kwanza duniani kwa kuwa simu bora zaidi kuliko zote. Simu hii ni nyepesi wala haina uzito kabisa. Kwa upande wa betri, simu hii inakuja na miliampia 5000. Ina uwezo wa kukaa na chaji kwa muda mrefu. Pia ina kamera bora ambayo inashika nafasi ya kwanza duniani. Kamera yake ya mbele ina megapikseli 40, huku iPhone 13 kamera yake ina megapikseli 12 tu. Pia ina uwezo mkubwa wa kurekodi movie na vingine vingi. Kupitia simu hii unaweza kuzoom vitu vilivyopo mbali bila kupoteza mwonekano halisi wa kitu. Pia simu hii inaweza kutumika kuandaa movie, kwani inaweza kurekodi vitu vilivyoko kwenye mosheni na bado vikaonekana katika hali yake halisi. Kupitia simu hii unaweza kuandaa video wakati wa usiku na bado ikaonekana vizuri kabisa. Kumbuka, hii ndiyo simu iliyotangazwa kwa kuwa na kamera bora kuliko simu zote duniani. Pia simu hii inakuja na kalamu yake maalum ambayo unaweza kuitumia kuandikia katika skrini ya simu yako. Kwa upande wa storage iko vizuri sana. Inakuja na RAM ya 8 na 12 GB, huku iPhone 13 ikiwa na RAM ya 6 GB pekee. Kwa upande wa memori ya ndani iko sawa na iPhone 13, ikianzia GB 128 hadi GB 1000. Kama una nia ya kununua simu nzuri, basi hii inakufaa sana. Mimi nimeipenda na mimi na wewe utaipenda pia. Bei yake inaanzia dola 1199, huku iPhone 13 ikianzia dola 1099. Usiache kusubscribe kwani video nyingi zinakuja.